Katika kipindi cha miaka 15, kwa kusema kweli, kila mwaka washiriki wanaongezeka, na kama jambo lolote lile linapoingia linahitaji muda ili watu walizoee, ili watu walione kwamba kuna umuhimu wa kuingia. Kwa hiyo kwa kusema kweli tumepata ushiriki mzuri zaidi, lakini katika dunia hii ukipata unataka zaidi. Kwa hiyo tuko hapa ili kuhamasisha watu waingie, na tupo hapa ili kuwaombeni nyinyi mtusaidie kuhamasisha ili watu waingie zaidi. Na kama nilivyosema, tungefurahi kwamba vile viwanda hata vidogo visiache kuingia, maana kuna kategoria ya vidogo vinaingia, lakini tungetaka viingie zaidi. Viwanda hivi vya kati viingie zaidi, kwa sababu ndivyo vilivyo vingi. Unapozungumzia maendeleo ya viwanda pamoja na mambo mengine, unataka kuongeza ajira.
Kuna ambao wanataka sasa kuwa wanachama wa CTI. Sifa ni zipi? Wanatakiwa wawe na sifa gani ili kuwa mwanachama wa CTI?
Mtu yoyote yule madhali ana kiwanda kinazalisha au hata kinasaidia uzalishaji, anaweza kuwa mwanachama wa CTI. Yoyote anaweza kuwa mwanachama wa CTI, hatubagui hata kidogo. Lakini nasisitiza makundi ni mawili, yule mzalishaji au anayeunganisha au anachakata kwa maana ya uzalishaji, au yule ambaye anasaidia. Ndio maana utaona kuna mabenki ambao ni wanachama wa CTI, kuna watu ambao wanafanya tathmini, wataalamu hawa wengine ni wanachama wa CTI kwa sababu wanasaidia viwanda vyetu. Kuna insurance companies ambazo ni wanachama wa CTI na kadhalika.
Moja ya mipango ya Rais Magufuli ilikuwa mpaka kufika mwaka 2025 Tanzania imeshaingia katika uchumi wa kati. Lakini ni kwa bahati pamoja pia na jinsi wanavyojituma tumefanikiwa kuingia uchumi wa kati mwaka huu.
Ndio.
Nini hasa sekta ya viwanda imejizatiti vipi kuhakikisha kwamba hatutoki pale, tunabaki katika uchumi wa kati na pengine kukua zaidi?
Sasa hili tunalolifanya ndilo linaelekea huko. Kufika uchumi wa kati maana yake ni kuendeleza uchumi. Na kama tunavyofahamu, moja ya ajenda zetu ni kukuza viwanda, yani maendeleo ya viwanda. Kwa hiyo kwa kweli hili tunalolifanya ndio maana tuliona ni muhimu, kwa sababu linaelekeza huko. Tumefika uchumi wa kati, lakini tunataka tuendelee zaidi. Tunataka tufanye vizuri zaidi. Tunataka tuwe na viwanda vingi zaidi. Tunataka tuzalishe zaidi. Tukizalisha tutakuwa na, kwanza tutaongeza nguvu ya uchumi. Tunaweza pia kuexport kwa maana ya kupeleka nje ili tupate fedha za kigeni, na pia kuongeza ajira. Kiwanda au viwanda kwa kusema kweli ni moja ya nyenzo muhimu sana ya kukuza uchumi kwa sababu ya hizo faida zake, kwa sababu ni nyingi. Zina mambo mengi. Kama nilivyosema hapa, unatumia rasilimali, kwa hiyo unamfaidisha yule ambaye anatengeneza rasilimali za nchi. Ukiwa huna kiwanda, atachukua ile pamba ataipeleka nje. Kama una kiwanda, ataichukua ile pamba ataichakata, atatengeneza nyuzi. Akitengeneza nyuzi, ataweza kutengeneza nguo. Kwa hiyo ni tofauti kama angechukua pamba akaipeleka nje. Kwa hiyo viwanda ni jambo muhimu sana, na ndio maana tupo hapa katika kuchagiza na kuchochea viweze kutuendeleza, kufanya vizuri zaidi ili vijenge uchumi wetu. Unajua, kama unavyosema, ni kama mashindano yote hivi, mnaingia kwenye mashindano ya mpira. Timu ile inayojitayarisha zaidi kwa shindano lile ikawekeza, inafanya vizuri zaidi. Na watu kama Alaf wamekuwa washindi kwa nini? Kwa sababu wanajali sana mashindano haya. Wameshaona ubora wake, unawapa nafasi sio tu ya kujitangaza, lakini nafasi ya kujipima na wenzao. Na wao ni kama mwanafunzi yule ambaye anapata matokeo alafu akaangalia pale alipokosea akafanya marekebisho. Kwa hiyo ukija mtihani ujao atafanya vizuri zaidi.
Mnawasaidia vipi hawa wengine? Kwa mfano kwa miaka labda mitatu iliyopita ambao Alaf wamechukua, hawa ambao walikuwa na compete na Alaf, pengine msaada wenu ni vipi kuhakikisha kwamba wanayaona mapungufu yao ili kujirekebisha kwa ajili ya mashindano yanayoendelea kwa miaka ya mbele, kwa mwaka huu hususan?
Kwa mwaka huu, kama sio mwaka huu tu, miaka yote, yule anayeingia mara nyingi Baada ya pale kawa wa pili, tunampa fursa ya kumpa ile report. Anapitia ile report. Akapitia ile report, narudia tena, ni kama mwanafunzi. Yule ambaye anataka ajirekebishe atajirekebisha, na matumaini yetu wanafanya hivyo. Lakini nadhani kubwa zaidi mimi nataka nilisisitize hapa ni kwamba ushindani upo na upo mkubwa sana, na ndio maana tunahamasisha waingie wengi zaidi katika haya mashindano ili waongeze ushindani. Dhana ya ushindani ni hiyo hiyo, iwe ya viwanda, iwe ya michezo, iwe ya usomi. Dhana ya ushindani haibadiliki. Yule ambaye anataka zaidi kushinda atashinda. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tunakaa na wanachama wetu, tunakaa na wenye viwanda. Kila baada ya shindano tunafanya seminars kuambia jamani, matokeo bila kutaja makampuni, matokeo ya safari iliyopita yameonyesha uzuri huu, uzuri huu, uzuri huu, lakini pia yameonyesha udhaifu katika maeneo 1, 2, 3. Tunatoa elimu hiyo kwa walioshiriki na ambao hawakushiriki,
Na uzuri umetaja hapo makampuni na nimekusikia umesema kwa mwaka huu kuna kampuni ambayo inapewa hii deal, hii tenda ya kuratibu hii yote, japo wanakuwa hao ndo wanakuwa wanaongoza mchakato mzima,
wa kwenda kuangalia je yale yaliyo
ukaguzi na nini. Sasa nyie mmejipangaje kuhakikisha kwamba hii kampuni kuepusha rushwa na upendeleo wa aina yoyote kwa hawa washindani?
yani sio kujipanga, tunahakikisha kwa sababu wale ambao tunawapa kazi hiyo ni watu ambao tuna uhakika na uadilifu wao, tuna uhakika.
Mna hakika hamna conflict of interest? Labda
Hakuna conflict of interest kabisa kabisa kabisa. Mchakato wa kumpata huu ni mchakato wa uadilifu kwelikweli, na bahati nzuri mambo haya hayana siri. Ukimpata mtu ambaye ni mjanja mjanja atajulikana tu.
pengine mmefikiria kwa mwaka huu labda una miaka mingine ya mbele kushirikisha viwanda vingine vya mataifa ya nje kushirikiana na hawa ili kuleta chachu ya ushindani?
Hapana, sisi hatujafikiria kupanua wigo kiasi hicho, lakini ufahamu kwamba hapa nchini tuna bahati moja, tuna viwanda vya ndani ndivyo ambavyo vinaruhusiwa kuingia, awe mwanachama au asiwe. Lakini pia tuna bahati kwamba viwanda hivyo vya ndani vingi viko kwenye level ya kimataifa, vingi sana. Kwa maana ukizungumzia level ya kiwanda, maana inatumia teknolojia gani, inatumia management gani, inatumia mchakato gani na mbinu gani katika mauzo na kadhalika. Kwa hiyo kusema kweli tuna viwanda vingi ambavyo viko kwenye level ya kimataifa, na ndio maana tunataka kuvishindanisha na hivi vingine ambavyo vinakuwa.